Kabisa.
Haya.
Acha masiara.
Tumekuwa tunapata fedha
Ndio.
alafu zinaondoka, hauna chochote ulichokiacha.
Kwa chota
Cha maana.
Chota miela hivi.
Hamna chochote ulichokiacha.
Yaani hakuna.
Sasa unakutana na kijana huyu Skoba anakaa akaangalia akaona watu wanaogopa kununua viwanja kwa sababu viwanja vinauzwa bei kubwa.
Sahihi.
Ndio.
Yaani ukitaka kiwanja Dar es Salaam, mtu akiwa Kigoma akisikia kiwanja Dar es Salaam anaona
Ai.
Haiwezekani.
haiwezekani.
Ni kama
Au sio bwana? Ukiangalia hata kwenye bei za watu wengine unakuta kiwanja kimoja kinauzwa milioni 20, 30 Dar es Salaam.
Wewe. La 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 la.
unakata tamaa.
Unakata tamaa. Sasa angalia hii, DalaliMwanamke Real Estate wenyewe wameleta mradi wao mpya ambao
Ndio.
Basi.
uko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani.
Kimbiji, mtaa wa Golani pale pale.
Gola.
Huu mradi jinsi ulivyo uko kilomita 0 kutoka barabara kubwa ya TANROADS.
Wewe.
Yaani wewe unaweza ukawa hapa watu wakipita kwenye basi wanakusalimia, hey!
Bwana wewe.
Au sio bwana? Viwanja vyote viko kwenye tambalale.
Bwana
Alafu viwanja vyote vimepimwa square mita 400. Unajua kiwanja shilingi ngapi?
Awe.
Subiri kwa nataka tunaenda taratibu.
Sawa.
Utanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Twende twende baba twende.
Nitakwambia mwisho bei ili ujue. Nataka nikutajie sifa mwisho nikwambie bei.
Ndio.
Sawa.
Hivi viwanja vyote vimepimwa, viko tambalale, alafu vina hati.
Vina hati. Weye.
Wewe.
Yaani wewe ukishanunua kiwanja unapewa hati, chapa mwendo. Sio kama unanielewa.
Wewe ni kujenga, yaani wewe ni kwanza
Sio kama
Nakuelewa,
kujenga tu.
unanielewa.
nakuelewa, nakuelewa na mpaka nakuelewa tena.
Sio kama unanielewa vizuri.
Baba Levo.
Lakini kitu kingine ambacho kuna watu wengine huwa wanaogopa, wanasema unajua bana unaweza ukanunua kiwanja alafu baadaye sehemu sio kuna maji yanakuja na kila kitu. Hivi viwanja, nakwambia hivi viwanja viko sehemu, mimi ni shahidi, ni tambalale na hakujawahi kutokea maji
Ndio.
Mafuriko wala maji kutuama.
maisha yako yote tangu yameanza.
Na yatatokea labda Mungu atake.
Sasa Bi Adela, nakupa ruhusa uambie bei ya kiwanja kimoja pamoja na sifa zake zote nilizozitaja.
Yes.
Bwana
Bei ya kiwanja kimoja kumsaidia Adela
Yes.
ni
shilingi
Milioni 4 tu.
milioni 4.
milioni 4 tu.
Hey, unasikia?
Cash.
Sifa zote za kiwanja.
4 tu.
Kiwanja kimoja.
Kiwanja kimoja unapata kwa shilingi bilioni 4.
Kimoja. Chenye square mita mia,
Sorry, milioni 4 sio milioni.
Milioni.
square mita
Milioni
Tatisha watu shehe.
400.
4. Sasa unajua ukafanyaje? Kwa mtu ambaye ananunua kiwanja milioni 20 sehemu nyingine, anao uwezo wa kununua hivi viwanja vitano akaviunganisha.
Sasa
Au sio bwana?
Akapata square mita anazozitaka yeye.
Anazozitaka yeye sijui 1000 mia ngapi, 2000 mia ngapi na kadhalika.
Sasa Baba Levo, watu wengi pia huwa wana panic bwana, milioni 4 kuipata sometime kuipua inakuwa ni shida.
Nini
Utaipataje? Kweli.
Sasa inavyotokea sasa hivi DalaliMwanamke akaona isiwe tabu. Hawa nawasaidiaje?
Yes. Yes.
Walichofanya sasa hivi ameungana na Equity Bank.
Yes.
Kinachotokea sasa, wewe Ricardo Momo unataka kiwanja, hujui
Ndio.
Hela una.
unasaidiwa vipi?
Hela una.
Ukienda pale Equity ukisema bwana, mimi nataka mkopo wa viwanja kutoka kwa Dalali
Kwa DalaliMwanamke
Dalali Mwanamke kwenye
Mwanamke,
Real Estate.
ule
Estate.
bwana, fomu zinakuja pale pale pale, pap, vigezo na masharti unamaliza pale, unachukua kiwanja, unakopeshwa baba.
Pap. Na nataka nikuibie siri. Nataka nikuibie siri.
Niibie siri.
Ukiona benki imeingia imeingia mkataba na mtu, ujue ni uhakika.
Ndio. Kwenye jambo, hadi kwenye jambo ile jambo sio la doje doje.
Ujue kwenye jambo, ujue ni uhakika. Wameshachunguza wakaona ni uhakika. Sasa ipo namna ya kuweza kupata mawasiliano. Watu wanataka kwenda kuona viwanja, wanataka kuomba mradi, wanataka kuomba nini.
Ndio.
Seki, nisaidie namna ambapo watu wanaweza
Kwanza
Kwanza siku za kwenda site kabla hatujakupa namba ni Jumanne, Alhamis
ndio ni siku ya Jumanne, Alhamisi
Alhamisi na
pamoja na Jumamosi.
Jumamosi
Jumamosi.
Yes.
Na tunakutana
saa 4 asubuhi tunakutana pale Makumbusho Bus Stand kwenye ile Makumbusho Complex kwenye
Kwenye ofisi yetu.
Unaacha gari yako unaingia kwenye Costa.
ofisi. Yes. Sasa namba za kuwasiliana nao upate maelezo mengi 0768
Yes.
0768
0768 91
91 41
4 1
41
41
18.
18.
18.
Au unaweza ukaandika ujumbe wa WhatsApp, na huo ujumbe wa WhatsApp ukiuandika uandike tu useme naomba ramani ya New Kigamboni City Project kutoka kwa DalaliMwanamke.
Au
Hayo maneno mengi ya kuongezea.
sawa.
Unaituma kwenye namba ya WhatsApp 0718
0718
0718
93
9
93
64
6 4
64
16.
1 6.
16.
16.
Huyo ndo DalaliMwanamke. Pia kwenye mitandao ya kijamii.
Ipo namna ya kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii sasa. Kwa mtu ambaye anataka kwenda ku Instagram, unaenda DalaliMwanamke.
Ndio.
Yenyewe imeandikwa DalaliMwanamke hivyo hivyo.
Yes.
bila kuacha space.
Kwa sababu kuna mafeki wanatengeneza, wanafanya mafeki yenyewe haina space.
Yes.
DalaliMwanamke.
Ndio.
Lakini pia ukitaka kwenda Instagram hapo hapo kuna Dalali Mwanamke Project underscore project.
Dalali Mwanamke underscore
Yes.
Project
project, ambayo pia inapatikana Facebook, Twitter pamoja na
And
na YouTube.
YouTube.
YouTube Dalali Mwanamke.
Ukiingia YouTube andika tu Dalali Mwanamke unaipata pale.
Ndio.
Tunakuambia Dalali Mwanamke Project, ushindwe wewe.
Ushindwe wewe tu
Wewe tu
Wewe tu
kujenga.
kujenga Dar es Salaam.
kujenga.
Tena mimi sitaki kuongeza maneno. Ushinde wewe mwenyewe kujenga Dar es Salaam.